Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Praise God. Praise God. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa George Kithi, na labda kwa introduction mmeelezewa kidogo, mimi ni wakili, I'm a lawyer practicing in Nairobi, nafanya kazi ya uwakili kule Nairobi, ni mkazi wa Kilifi, najua wengi wenu tunajuana hapa na pale tukiwa tumeweza kukutana. Kuna wale wachache ambao hatujakutana. Ni vizuri pia kujuzana na kuzidi kuendelea kujuana. Leo imekuwa siku ya shughuli nyingi, lakini kuna roho imenishurutisha ya kwamba lazima nifike hapa niweze kushiriki na nyinyi katika kumsifu Mungu. God is happy when we praise him. And in the Bible we have songs, we have psalm, and we have written texts of praising God throughout. Our work in this world, kazi ni nyingi za kufanya, but ultimately we need to praise God and worship him. Njia ni nyingi, hata kesho tutakuwa makanisani tukifanya hivyo hivyo, lakini leo tumeitenga siku muhimu ya kuweza kumpongeza, kujipongeza sisi kama wanadamu na kujipa sifa kwamba tunaweza kumsujudu Mungu kwa njia yetu wenyewe and to praise him using our voices. The choir. The choir is an art that is displayed when God is seeing us, not human beings alone. When God is seeing us, and that gladdens God. Tunajua kwamba tunafanya kazi hii kwa sababu ni ya Mungu. Kwa Mungu hakuna mshindi na hakuna mtu aliyeshindwa. We all belong to God. Si ni hivyo? Kwa hivyo tushukuru kwamba tumepata nafasi. Kuna watu hawapati nafasi ya kumsifu Mungu, and we thank God for this opportunity first and foremost, kwa sababu yeye ameturuhusu na kutupa wakati kutufikisha hapa. I'm informed that there were 20 teams, only 8 have come. So you see, the opportunity to praise God must also be God's will. Unaweza kukosa tikiti, kunaweza kukosa kutoka sababu nyingine ya kukufanya usifike hapa, lakini Mungu katika mipangilio hiyo ameitikia na tukaweza kufika hapa. So lazima tuchukue fursa hii na nafasi hii ya kipekee kuweza kumtukuza na kumpongeza na kumsifu ya kipekee. It is the first time, but I want to say this, hii mipangilio haikuwa rahisi. I was also approached by COCOFM. Wanasemaje COCOFM? Hiyo bado iko chini sana. Hiyo si ladha. Hiyo ni ladha kweli? COCOFM. Hiyo ndio ladha tunaijua. Now, we planned it for long because walishirikisha kihali na mali, na tuliamini ya kwamba this is the opportunity that we should have to bring people together to sing to God. So it is not commercial in nature, as I know. It is just giving back to ourselves, to the community, na kuwaleta pamoja ili kwamba tumtukuze Mungu. Kumbe Mungu anaweza kutukuzwa na watoto, si mmewaona? Na pia na kila mtu of every generation. And there is all music available for God. Kuna nyimbo tofauti tofauti ndani ya jamii. But one thing I've discovered, na ni kitu mimi mwenyewe sikuamini kwamba nitakuja kukiona hapa, we have talent in Kilifi. Hebu pigeni makofi zaidi. Let me tell you something. Wacha niwaambie kitu kimoja. Rais William Ruto appointed me as the chair of Sports and Arts Fund Board. I'm supposed to fund sports and arts. So katika hicho kitengo, and that's why this is very important for me. Katika hicho kitengo we build stadiums, Talanta Stadium, Nyayo Stadium, Kasarani, na zile tulikuja tukalaunch juzi Kilifi, that is my approval. Hiyo ndio nilileta hapa Kilifi na tukaileta hapa. Lakini kitengo kingine ambacho I am responsible ni arts na culture, including music, this production. So as judges, Wanafanya mambo yao, mimi pia nina fikra yangu ya vile ambavyo tukijenga stadiums, we must build studios for recording, for production. I'm really inspired. Hamtajua vile nimekuwa inspired, but I'm very inspired. So when I sit in the board to say Kilifi must have a stadium, I must sit in the board equally, in the same measure, in the same breath, in the same zeal, kwa nguvu zangu zote niseme kwamba Kilifi lazima iwe na studio ya recording. I must do that. As a government facility to facilitate the production of music. But that one ni ya kesho. Kuna ya leo, si ndio? Si kuna ya leo? Sasa mimi nimepewa nafasi kidogo sana kwa sababu kumekuwa jioni. Kuna mengi ningeongea niwaambie tutafanya nini, but I do know that kesho kutakuwa na wakati mwingine we will interact in some other ways. I want just to announce the following. Number one, that as one of the sponsors kwa hii program, I know Coco has grown from Kilifi, it is now in Mombasa. I also understand wameniambia kwamba they are moving into the entire Coast province now. Coast, yes, the Coast region as they onboard Nairobi. It is important that we grow. Si tukue? So I want to promise you, God willing, kwamba the second edition of this will involve the entire region of Coast. I also want to promise you that I do not know who else comes on board to sponsor this, but I, the first prize and second and third of the next edition, I personally promise COCOFM that I'll give 1 million shillings. So how it will be distributed, kama wa kwanza atapata 600 ama 500,000, really that's up to the organizers, but that's my promise in terms of my contribution for the second edition. So kama wewe hukupata sasa, kimbilia ile milioni 1 inakuja. Kama wewe umepata, ukumbuke kuna watu wanataka pale umekuwa. Na pia kama hukupata nambari ya kwanza, umepata nyuma yake, run for the money, for the prize that is coming. And most importantly pia ni kwamba we want a bigger battle. So mtashindana na watu wa Kwale, watu wa Mombasa, Tana River ilikuwa hapa, si ndio? Yes, and the region. So please go on to practice even more. Kwaya, ninavyojua mimi kitambo nilikuwa mwanakwaya, siku hizi hata sijui kuimba sana. Lakini I know it is a daily practice, probably a weekly practice, but you can't walk away from singing. And I think God has made it deliberately, because if you want to be a good singer, especially gospel music, then you cannot only perfect it through the human, we call it human infallible nature, ya kwamba ni lazima uendelee kumtumikia Mungu kwa kuimba kila siku ama kila wiki, na inampendeza. Tuliyoyafanya hapa yamempendeza Mungu. So karibuni sana. I also want to kumaliza kwa kusema hivi ya kwamba judges, nawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. You've been here the whole day. It's not been easy. Mimi mwenyewe nimejaribu kusema number one, no, number one ni huyu, number one labda ni huyu. Sasa I get confused. Kule kwetu kama wakili, ukisikiza kesi ya mtu ni shamba, huyu anasema hii shamba ni yetu, babu yangu alikuwa hapa na kaburi zetu ziko hapa. Yule mwingine anasema ni yetu kwa sababu nilipa deposit, sijamaliza, lakini ni yetu. So usually there's a thin line. Lakini uzuri wetu sisi, we have principles we follow. Principle 1, 2, 3, huyu ametimiza hii, huyu ndo ameshinda kesi. Hapa kwa judges sielewi wanatumia principles gani. Sasa mimi I use emotions na kule kufurahi na mambo mengine. Wao wanajua watafanya nini. Kwa hivyo najua watatupa mshindi na tutaamini na kufurahi, kwa sababu yote ni katika hali ya kumtukuza Mungu, si ndio? Si tutafurahi? Tutafurahi. Alafu mwisho ni kwamba kuna number 1 to number 8. I'll make sure that number 1 to number 8 kila mtu anaenda nyumbani akiwa amefurahi. Everybody will get something to go home.
Na sababu kubwa ni kwamba hakuna kazi ya bure kwa Mungu. Okay? God does not invite hopelessness. He gives hope to everyone. It is our duty also to give hope to everyone. Next time najua tutaonana tena tutaongea mengi. Mimi naitwa George Kithi and I must proudly say nasimama kama senator wa Kilifi County. Na muniombee, please pray for me. Wajua ule wakati mwingine nilikuwa nasimama senator, nyinyi hamkuniombea. Sasa nikashikwa huko mbele nikageuzwa ati simame ugavana na nikaanguka, si ndio? Na ile senator ilikuwa tumepata, si ndio? Sasa msiponiombea, mtaniombea, mtaniombea. Bwana asifiwe.
COCOFM, ladhayapwani.